Inawezekana unajiuliza katika MySQL database hakuna vile vitu ambavyo tayari vimeshatengenezwa na sisi tukavitumia tu. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na juu swala zima la functions. Functions zinakuwa ni predefined program ama set of instruction ambazo zinaweza zikapokea parameter kwa ajili ya kuweza kufanya vitu na kuweza kureturn value yake. Yaani tunaposema inaweza ikapokea parameter, yani ina uwezo wa kupokea kitu ili iweze kuifanyia kitu. Kwa mfano, tunawezekana ikawa tunahitaji kuweza kufahamu tuna idadi ya watu wangapi katika table letu. Hivyo tutakuwa tuna function ambayo tayari imeshatengenezwa, kazi yake ni kwenda kuhesabu watu ambao wamo katika table. Lakini parameter ambayo itahitajika kuweza kupitishwa ni ile column ambayo tunahitaji kuweza kuhesabu wale watu wetu. Hiyo ndio parameter na ndio itakapoweza ku return lile jawabu letu. Kwa hivyo kuna function nyingi sana katika MySQL database na unaweza ukazipata kupitia katika documentation ya MySQL, lakini tutaangalia chache tu ambazo huwa zinatumika sana, lakini pia kukuweka familiar kwamba kuna kitu pia kinatambulika kama ni functions katika MySQL database. Kwa kuanzia tutaanza na function ya count. Function hii kazi yake ni kuweza kuhesabu zile records ambazo zimo katika column husika ambayo umespecify. Na ili kuweza kufanya hivyo, nina table letu tukiangalia la employees ambalo lina column tatu, employee ID, name pamoja na salary. Na tukiselect katika table letu tukiangalia tuna record tatu, ambayo record ya mwanzo kabisa anaitwa Mr. A ambaye mshahara wake ni 50,000, lakini pia tuna Mr. B ambaye mshahara wake ni 40,000, lakini vile vile tuna Mr. C ambaye mshahara wake ni 30,000. Kwa hivyo hizo ndio record ambazo zimo ndani ya table letu. Kwa hivyo tunahitaji kuweza kujua kwamba tuna watu wangapi. Mfano katika system ambazo tutakuja kuintegrate na database yako, watu watakuwa wanajisajili kila siku, ama tunahitaji kuweza kufahamu tuna subscribers wangapi ama tuna wanafunzi wangapi katika chuo chetu. Hivyo function hii itatusaidia kuweza kulisti ile idadi ya watu ambao wote wako registered katika table letu pengine la students, na tukapata ile idadi kamili. Kadiri watu wanavyoongezeka ndivyo kadiri ambavyo itakuwa ina update function hii. Na ili kuweza kufetch hizo data, kwa tutamwambia select count, kama ni function count, then tunachohitaji kuweza kuki count ni employee underscore ID kutoka katika table letu la employees. Hivyo tumeona return ama jawabu ambalo limekuwa resulted ni 3 kutokana na table letu lina users watatu, basi moja kwa moja ime return 3 kwa sababu hao ndio idadi ambayo ameipata baada ya kuweza kuhesabu katika table yetu hii kuna watu wangapi. Hiyo ni function moja, lakini vile vile tuna function nyingine ambazo huwa sana zinatumika, nayo ni maximum, kuweza kutambua mshahara wa juu kabisa ambao atakuwa kila mwalimu atakuwa analipwa. Hivyo nayo mfumo ni ule ule, select maximum, tuna specify column yetu ambayo itakuwa ni salary kutoka katika table letu la employees. Piga enter, moja kwa moja imetuletea 50,000 kwa sababu tukiangalia katika table letu la salary ndiyo kiwango cha juu kabisa ambacho mwalimu analipwa. Lakini vile vile kama ikiwa tuna maximum, maana yake pia tuna minimum. Hivyo tuta select minimum ambayo katika column yetu ile ile ya salary kutoka katika table letu la employees. Nayo kima cha chini ambacho mwalimu analipwa kutokana na information zetu katika table ni 30,000, ndilo jawabu ambalo limerudishwa. Lakini vile vile tunaweza kutafuta average kupitia katika mishahara hii ambayo inatolewa. Kwa hivyo tunaweza tukafanya kuambia select AVG kwa maana ya average, then column yetu ambayo itakuwa ni salary. Ikiwa kama ni matokeo ya wanafunzi umepanga, unaweza ukaspecify column yako ambayo ina total marks kwa ajili ya kuweza kugenerate average zako employees. Naye tumepata average ambayo imepatikana kutokana na mishahara yote kwa ujumla.
Lakini vile vile tuna function nyingine ambayo ni sum, kuweza kujua total mishahara yote ambayo itakuwa inalipwa pengine kwa wafanyakazi wote, nayo itakuwa ni select summation ya column yetu ya salary kutoka katika table letu la employees. Na tumeweza kupata kwa ujumla ambayo ni 120,000. Ukienda ukisum ile mishahara yote kwa ujumla 50,000, 40,000 na 30,000, basi bila shaka utapata 120,000. Lakini vile vile tuna function nyingine ya mwisho kwa lesson hii, kwa sababu function ni nyingi sana na hatuwezi kuzimaliza. Unaweza ukazipitia katika documentation ya MySQL. Function ya kuconcatenate, yani kuunganisha column mbili au zaidi, na hii tunaweza tukaitumia hasa kama ikiwa tuna column mbili. Kwa mfano, wakati wa kuregister username ama kuregister name ya mtu, inawezekana tulipokea majina mbalimbali katika column mbalimbali, first name, middle name na last name. Tutaweza kuzicombine kwa pamoja katika result tuta concatenate. Sio lazima hivyo tu, lakini tunaweza tuka concatenate na kitu chochote vile. Kwa mfano, kwa mujibu wa table letu, we select everything from employees, tutakuta sisi tuna table tatu, tuna employee ID, name, tuna salary. Labda kulingana na mfano wetu tu concatenate jina la huyu mfanyakazi pamoja na mshahara wake ambao analipwa. Hivyo tutaingiza select concat kwa maana ya concatenate, tutafungua bracket yetu, then tuta specify zile column za kuweza kuziconcatenate ama za kuweza kuziunganisha ambazo nazo ni name, comma, then nita add space kwa sababu nisipofanya hivi maana yake hizi column mbili majina zitaingiliana, yani baina jina lake na mshahara wake vitaingiliana kwa pamoja. Kwa hiyo nita add some spaces, lakini baada ya hapo pia nitaweka comma na kuspecify column ya pili ambayo itakuwa ni salary. Tunafunga na tunaita as, tunaambia tuipe jina. Jina hili tunaweza tukalita pengine employee name and salary from employees. Jina ambalo tumelipa hapa employee name and salary ndio jina ambalo limeonekana wakati wa kuleta result, ndio hili hapa limekuwa kama ni column fulani ambalo limekuwa generated, lakini pia zimekuwa concatenated baina ya column mbili, column ya mwanzo na column ya mwisho. Hivyo hapa tulipo add space pia tunaweza tuka add maelezo. Mfano tunaweza tukaja tuka add hii hapa analipwa, tukaacha na space, then tukihit basi moja kwa moja tutakuta kwamba Mr. A analipwa 50,000, Mr. B analipwa 40,000 na Mr. C analipwa 30,000. Kwa hizo ndio some functions ambazo zinapatikana katika MySQL, na kusihi kuna function nyingi sana uende ukapitie katika documentation ya MySQL database.